Naitwa Sangu Joseph, natokea East Africa Radio. Naam, ndugu bwana, kuna taarifa zinasambaa kwamba umejiuzuru kwenye nafasi yako ndani ya chama cha CUF. Hizi taarifa ni za kweli?
Ni za kweli.
Na labda ni sababu zipi ambazo zimepelekea mpaka kubwaga manyanga na kumwacha profesa peke yake?
Kwa nini nimemwacha peke yake? Unakusudia nini kusema nimemwacha peke yake?
Kwa sababu ulikuwa mmoja kati ya watu wa karibu ambao mlikuwa mkifanya kazi na profesa kwa muda mrefu, na sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi
No.
mkuu wa kuchagua urais pamoja na wabunge. Sasa wewe unavyomkimbia kwa wakati huu, watu wanasema kwamba umeamua kumtelekeza profesa.
Hapana, mimi nimejiuzuru na sababu za kujiuzuru kwangu nimeziweka kwenye barua ambayo nimemwandikia mwenyekiti, kwa kuwa katibu mkuu hayupo nchini na katiba yetu inahitaji nimwandikie katibu wa mamlaka iliyoniteua. Mamlaka iliyoniteua mimi na kunithibitisha ni baraza kuu baada ya kupendekezwa na mwenyekiti wa chama taifa. Sasa katibu mkuu hayupo, kwa hivyo nikaona nipeleke kwa aliye niteua, na sababu zipo humo kwenye hiyo barua. Lakini kimsingi sijamtelekeza Profesa Lipumba wala sijamkimbia wala sijaikimbia CUF. Kama hoja ni kwamba suala la uchaguzi mkuu, mimi bado nipo mwanachama wa CUF, nisiendelee kwa shughuli za CUF kuelekea uchaguzi, lakini nimejiondosha kwenye nafasi ya ukurugenzi na naona ni wakati muwafaka, wakati sahihi wenzangu wengine wachukue nafasi hiyo kufikisha chama mahala tunapopahitaji.